Sehemu ya roho ya mtu kutoka kwa mwili, sehemu inayoonekana ambayo ndiyo mwili, ambayo baadaye hukoma kufanya kazi na kurudi mavumbini mahali ilipotoka. Wakati mwili haufanye kazi inatangaza mauti, lakini roho inaendelea kuishi. Roho haifi, roho inaishi. Wakati Biblia inapozungumza kifo, haimaanishi ya kuwa roho ya mtu inakoma kuishi au kujidumu, lakini imeelezea kwa wakati ambao roho imeuacha mwili tu. Ni ainisho hilo hilo tu. Sasa swala linasema, je, kuna uzima baada ya kufa? Swala hili labda kurudia swala hiyo ya Adamu tangu alipopatwa kwamba akuwa amekufa kiroho, bali pia ameenda kufa kimwili. Tunaona katika kitabu cha Ayubu ambacho ni cha kale sana Biblia. Je, mtu akifa anaishi? Kama vile tumesoma hapo. Na swala hili linasumbua hata katika Agano la Kale, wakati Mungu anamwambia Adamu ya kwamba kufa utakufa. Adamu alijua kwamba atakufa kiroho tu, hakujua kifo cha mwili maumivu yake yanakuwa namna gani, sababu alikuwa Mungu amemwandaa aishi milele katika Edeni. Habari ya kifo ikuwepo, lakini baada ya Adamu kukosea Mungu ama kuasi sheria za Mungu, kifo kikakuwepo. Na akakufa. Cha ya kwanza alikuwa ni kuachana na mapenzi ya Mungu, ile uungu ama utakatifu akaupoteza, na baadaye akaona na kuwa uchi. Hapo alikufa kiroho, lakini baadaye pia alikuja kufa kimwili. Magonjwa yakawa, shida mbalimbali kamtokea Adamu ambaye hakuwa anayaona, iliandaa njia ya kufa. Kwa hiyo kifo ni njia ya kumfikia Mungu. Kuna wale ambao wameweza kumfikia Mungu kama wakina Enoko waliweza kunyakuliwa, wakina Elia walinyakuliwa, lakini walibadilishwa na kupata mwili mwingine. Kwa hiyo hawakuonja mauti, lakini Mungu aliwabadilisha. Kama hivyo maandiko yanatuzungumzia kwamba tutabadilishwa, wale watakaosalia watabadilishwa wakati ya parapanda ya Bwana. So wote hawataonja mauti.